Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi arsala ar-rusul wa anzala al-kutub fa aqama al-hujjata ala ibadihi yahdi ilayhi man anab wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Wa ashhadu anna ma jaa bihi rasuluna Muhammadun huwa al-haqqu min indillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa da'a bida'watihi ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma iftah lana futuh al-arifin wanshur alayna rahmataka ya rabbal alamin wahdina ila al-haqqi wa ila as-siratil mustaqim ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumtakia wingi wa rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake na masahaba wake na kila mwenye kuongoka kwa uongofu wake mpaka siku ya malipo, tukiwa tumo katika silsila yetu ya itikadi tunayochukua katika kitabu Al-I'tiqadu fil Islam, utunzi wa mwanachuoni mashuhuri Ash-Shahid Abul Hasan Sufyan ibn Muhammad ar-Rashidi rahimahullahu ta'ala wa radiya anhu. Na tukiwa leo katika darsa ya 17 kitabu hichi yenye unwani Al-Imanu bil-Kutubi, kuamini vitabu. Al-Imanu bil-Kutubi, kuamini vitabu. Nafahamu sote kwamba kuamini vitabu ni moja katika nguzo za imani sita. Kwa hivyo Sheikh anatuambia wayajibu al-imanu bikutubillahi al-munazzalati ala rusulihi. Wayajibu al-imanu, na inalazimika kuamini bikutubillahi, kuviamini vitabu vya Allah, almunazzalati, vilivyoteremshwa, ala rusulihi, kwa mitume yake. Vitabu vyake Allah mtukufu vyote alioteremsha kwa mitume yake inalazimika kuviamini. Wanahusu min bainiha, na tunahusisha baina ya vitabu hivyo kwa imani, bil imani, kwa imani, al-Qur'an al-azima, tunahusisha Qur'an tukufu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Qur'an tukufu ndio sheria yetu na ndio kitabu cha mtume wetu. Kwa maana hiyo tunaamini vitabu vya mitume kiujumla na tunahusisha kwa imani kitabu chetu alichotuhusisha nacho Allah mtukufu kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nacho ni Qur'an tukufu. Wama qamat bihi alhujjatu, na tunaviamini kwa kuvihusisha vile vile katika vitabu vya Allah mtukufu kile ambacho hoja ya kujua jina lake na kukijua kitabu husika imesimama kwetu. Kasuhufi Ibrahima wa Musa, kama sahifa za Rasulullah Ibrahim, mtume wa Allah Ibrahim, wa Musa, na mtume wa Allah Musa vile vile alayhim assalatu wassalam. Wa Taurati, na vile vile Taurati na tunaihusisha kwa kuiamini, ala Musa, kitabu ambacho Allah mtukufu alimpa mtume wake Musa alayhi salatu wassalam. Wal Injili, na vile vile Injili ambayo Allah mtukufu alimpa mtume wake Isa, ala Isa, aliyoiteremsha kwa Isa. Wazabur, na vile vile kitabu kinachoitwa Zabur, ala Daud, kitabu hichi Allah mtukufu alimpelekea mtume wake Daud alayhi salatu wassalam. Taban tunakutia hapa shekhe hakuvipanga kwa mpangilio wa kiwakati. Tunafahamu sote kwamba suhufu Ibrahim ni kabla ya suhufu Musa, kwa sababu mtume Ibrahim ni mkongwe, ni baba mitume yote hii iliyotajwa hapa takriban mzee. Kwa maana hiyo suhufu Ibrahim baada ya suhufu Musa, baada ya Taurat ambayo Allah mtukufu alimpa mtume wake Musa, baada ya Taurati Zaburi, Allah mtukufu vile vile aliteremsha Zaburi. Zaburi ni baada ya Taurati, sawa. Na baadaye Injili kwa mtume Isa, baadaye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akahusishwa kwa Taurati. Sallallahu ala nabiyina wa alayhi salam. Allah mtukufu amrehemu mtume wetu Muhammad pamoja na wao pia.
Sala na sala ziwe kwa mtume wetu Muhammad sallam na kwa wote takriban. Wa hadhihi, na vitabu hivi, hiya allati sarraha biha alquran, ndio vitabu ambavyo vimetajwa na Qur'ani wazi wazi, vimetajwa kwa andiko wazi kabisa ndani ya Qur'ani tukufu. Alladhi anzalahu Allah musaddiqan lima baina yadayhi min alkutubi wa muhaiminan alaiha, kitabu ambacho Allah mtukufu amekiteremsha, yani Qur'ani tukufu Allah mtukufu ameiteremsha ikiwa ni yenye kusadikisha vitabu vilivyotangulia kabla yake, na vile vile kuvikalia katika hukumu. Maana kitabu cha Qur'ani hukumu zake tayari zimekalia hukumu za vitabu vilivyopita kabla yake. Kwa maana haiwezekani mja akajishika na kitabu cha mtume yoyote aliyepita kabla mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema mimi nimepata sheria ya Allah mtukufu. Ndio alipata sheria ya Allah mtukufu, lakini wakati si wake. Unatumia pesa wakati sio wake, sokoni haitakuwa na thamani. Huu ni muhula mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kiyama kitasimama, wala hakuna nabii mwingine atakayekuja baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kusimama kwa kiyama. Shekhe akatuambia kutueleza wawaradati athar, na zimekuja athari bi anna alkutuba almunazzala, kwamba vitabu vilivyoteremshwa ala rusuli, kwa mitume, mi'atu kitabin, kwamba vitabu hivyo idadi yake ni vitabu 100 wa arba'atu kutubin, na vitabu vinne, yani 104. Taban hizi ni athari tu, hailazimiki kuamini idadi hii ya vitabu kwa mitume iliyopita, kwa sababu hakuna nafsi mutawatir ya kutueleza idadi hasa. Hizi ni athari zimekuja, wanavyuoni wamezitaja kwenye vitabu ili kueleza na kuwazindua watu kwamba ziko athari zimekuja kwamba vitabu ni 104. 50 ala Shithin, vitabu hivyo 50 viliteremshwa kwa mtume anaitwa Sheikh. Wa 30 ala Idris, na vitabu 30 alipewa mtume Idris. Wa 10 ala Ibrahim, na vitabu 10 alipewa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wa 10 ala Musa, na 10 alipewa mtume Musa. Wa hiya suhufuhu, na 10 hivyo ni sahifa zake kabla Taurati. Kisha shekhe akatueleza wa tariqu al-i'tiqadi al-Qur'anu, na njia ya kuitakidi ni Qur'ani tukufu. Itikadi yetu yote tunaichukua kupitia Qur'ani tukufu. Wa tawaturul akhbari, na vile vile habari zilizokuwa ni mutawatir, zisizokuwa na shaka yoyote kuthibiti kwake. Kwa hivyo hapa amezindua shekhe wetu kwamba itikadi inachukuliwa kupitia Qur'ani tukufu biayati muhkama, aya ya kuhukumishwa isiyokubali zaidi ya uwezekano mmoja. Yani imefungia katika uwezekano huu mmoja tu, unavyoipeleka aya haikubali, ni hapo hapo. Hiyo ndo aya ya kushika, ndio hunna ummul kitabi, hizo ndio aya zilizokuwa ni mama wa kitabu cha Qur'ani tukufu. Sawa. Na vile vile tawaturul akhbari, hadithi zikitujia kutoka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni mutawatir tunazikubali, sio hadithi zilizobebeshwa madai ya kwamba ni mutawatir, uhakika wake si mutawatir, la. Mfano hadithi za kuonekana Allah mtukufu, hizi hadithi si mutawatir, bali kuna makal yamesema hata katika sanadi zake, vipi zitakuwa mutawatir? Sawa. Kwa mfano hadithi za kutoka watu motoni, hizo hadithi si mutawatir. Au hadithi za kuombewa watu wenye maovu siku ya kiyama ambao hawakutubia kwa maovu yao wakafa hali ya kuwa ni wakaidi wa kutubia, hizi hadithi sio mutawatir na zinapingana na Qur'an tukufu. Sawa. Kwa hivyo madai hayatoshelezi, mutawatir huwa haina khilafu ndani yake baina ya Uislamu, kwa sababu huwa inathibiti kila upande, inathibiti kwa kila madhehebu iliyopo ambayo ina athari kale, ina athari zilizotangulia. Utakuta wanavyuoni wake hadithi hizo mutawatir nazikubali moja kwa moja bila upinzani. Hadithi ikishakuwa na upinzani Ikishaanza kuingia kwamba hadithi hii imepokewa na watu fulani tu bila wengine, basi hadithi inakuwa ni ahadi, inakuwa na walakin kuthibiti kwake, inatakiwa hakikishwa kweli kweli. Na sisi hatujengi itikadi yetu katika dhanna, tunajenga itikadi yetu katika yaqini, ayatu muhkama, aya kuhukumishwa, au sunnatu mutawatira, au sunna iliyokuwa ni mutawatir katika daraja tawatur. Tunamwomba Allah mtukufu atupe taufiki katika hayo. Taban leo biidhnillahi taala tutasimama hapa katika darsa yetu hii ili kuendelea biidhnillahi taala katika darsa zinazofuatia kuhusiana na vitabu vya Allah mtukufu, kwa sababu darsa zinazohusiana na vitabu vya Allah mtukufu zitaendelea. Hapa sio mwisho. Leo tutoshelezeke hapa. Tunamwomba Allah mtukufu atupe taufiki na atujalie kwa katika waja wake wema, na atuongoze katika anayoyaridhia hapa duniani ili aturidhie huko akhira, na atujalie kuwa ni uongofu na vile vile ni sababu ya uongofu kwa wengine. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Al-Sawafi, Haki Kwa Dalili.